Huyu dada yeye ni tomboy, halafu ni mtata kinoma unaambiwa. Basi huyu dada anawazingua wanaume hadi sio poa. Jina lake anaitwa Ashabi. Basi ana huyu mpenzi wake mmoja. Basi mshikaji alikuwa anamchiti huyu dada Ashabi. Basi Ashabi anamzingua kinoma huyu mshikaji hadi sio poa. Yaani Ashabi hacheki na yoyote. Lakini huyu dada Ashabi familia yake ni ya kitajiri kinoma. Unaambiwa baba yake alikuwa ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Basi binti Ashabi hapa mjengoni, binti yeye ni mtata kinoma, anamzingua kaka yake pamoja na mlinzi hadi sio poa. Mara ghafla huyu binti Ashabi tomboy ileo anakuja kumfumania mpenzi wake, yuko na mpenzi mwingine. Basi huyu binti tomboy da anamfanyia huyu mpenzi wake bonge la mtukio wa ajabu. Huwa hapa utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ukipewa milioni 100 utazame maisha yako yote, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinaonekana kwenye TV mbele ya wazazi wako, je, utakubali? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, hiki kitaa mitikasi ni mingi kinoma, yani kila mtu kachanganyikiwa, alafu anapiga mishe zake. Basi kwenye mitaa kuna hawa mabibia wawili, mabibia ni wahuni kinoma unaambiwa. Yani hawa mabibie basi unaambiwa ni wahuni wa kiwango cha Sinza, yani mabibie ni wahuni wa dunia nzima. Basi mmoja anaitwa Juju na mwingine anaitwa Ashabi. Basi wako mtaani ile wanadunda tu. Mara ghafla huyu dada Ashabi anakuja kumfumania mpenzi wake ambaye anampenda kinoma, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Mike. Basi Mike alikuwa na bibie mwingine na ndio ile wametoka kulana. Basi huyu dada Ashabi ndio amemfuma mpenzi wake Mike, na huyu dada Ashabi basi dada yeye amevurugwa kinoma na hamna kitu utamwambia. Basi bibie Ashabi anamzingua kinoma huyu mpenzi wake Mike, alafu anamtoa nduki nduki mpaka kieleweke mzee baba. Basi huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya kampuni. Basi pana huyu mshikaji jina lake anaitwa Leo. Basi mshikaji yeye anasimamia kampuni ya babake. Basi mara ghafla kuna huyu dada yeye amekuja kuleta ripoti, na huyu dada ni pisikali kinoma. Basi huyu mshikaji Leo yeye ni wa ovyo kinoma. Huyu dada anapoleta ripoti, basi mshikaji anatazama nyashi, basi ile anaipimia tu. Yani mshikaji anasema nikiipata hii nyashi basi mimi nitaitafuna kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji Leo akaanza kumdanganya huyu msaidizi wake. Basi upande wa pili kwa bibi Tomboy ya Ashabi, baada ya kumfumania mpenzi wake, basi bibi ya Ashabi kampiga kinoma huyu mpenzi wake. Unaambiwa Mike mpenzi wake kapigwa kinoma hadi ubwabwa anasema ubaba, alafu maji anasema mma. Yani mshikaji kachezea vitasa, alafu kaaibishwa kinoma na huyu bibi Tomboy. Basi Tomboy kamvua nguo huyu mshikaji Mike, Tomboy acheki na yoyote yule. Basi upande wa pili kwenye kampuni, mshikaji Leo hii leo Kafumo anafanya ushenzi na huyu dada ambaye alikuwa anakuja kuleta ripoti, na shangazi kamuona. Basi shangazi yeye anamlani kinoma Leo. Leo anaendesha kampuni vibaya kinoma. Yani huyu mshikaji Leo basi yeye anapenda pisikali tu. Shangazi anamkanya kinoma huyu mshikaji Leo. Leo aachane kabisa na hizi tabia, kwa sababu Leo ndio msimamizi wa hii kampuni. Baada ya baba yake na Leo kufa, Leo ndio anaisimamia hii kampuni. Basi shangazi akawa anamuelekeza mshikaji kama akifanya ujinga hii kampuni inaweza kufilisika. Basi upande wa pili kwa bibie Tomboy ya Shabi, baada ya kumfumania mpenzi wake, bibie Tomboy amemkamata huyu mshikaji, anakuja kumleta kwa huyu dada ambaye kamfumania. Anasema sasa hivi kana huyo dada ndio mpenzi wako, mimi na wewe tusijuane tena. Basi majira ya jioni mshikaji Leo anaenda kupiga tizi. Mara ghafla akaona kuna huyu dada mmoja pisikali kinoma anapita hiki kitaa. Basi mshikaji anapenda pisikali kinoma, basi akaja kwa huyu dada. Basi mshikaji ile akatema saundi kinoma na baadaye akabeba namba kwa huyu bibie. Basi mshikaji Leo baadaye ile anarejea tu magetoni, anasevu namba ya yule mtoto wa kike. Basi upande wa pili kwa huyu dada Tomboy ya Shabi, Ashabi akiwa na huyu rafiki yake Juju, basi wamemwona huyu mshikaji mmoja anapita hiki kitaa akiwa na pesa, na Ashabi pamoja na Juju hawa dada ni wahuni kinoma, wanateka hadi wanaume. Basi huyu mshikaji yeye akawachukulia poa hawa dada. Oya, hawa dada walimkanya.
Kinoma na wanakuja kumpukutisha, basi wanamuibia kila kitu mshikaji, wanamwacha hana hata mia. Basi huko upande wa pili kwa leo, shangazi anamkanya kinoma leo aache tabia mbaya. Basi mshikaji anamwambia shangazi, na wewe si urejee nyumbani kwa mmeo, yani wewe kazi yako yote kunikanya mimi hapa ndani niachane na wachumba. Yani shangazi, mimi na mabinti dam dam, shangazi basi mimi napenda pesa kali kinoma. Basi upande wa pili kwa bibi Ashabi Tomboy, kumbe huyu dada Ashabi yeye alikuwa anampenda kinoma ule mchizi Mike. Basi sasa hivi huyu dada Ashabi Tomboy akiwa hapa magetoni anateseka kinoma, anashindwa kumove on, hata chakula hali. Basi huyu rafiki yake akamwambia, wewe hata usijali, yani siku moja utampata mkaka mmoja hivi amenyoka hana hata kipengele kama roboti hivi. Kwa hiyo wewe usijali, wewe endelea kula tu chakula mwanangu Ashabi. Unajua mwanangu, wewe si jembe langu, mimi nakukubali. Yani mbona wewe mnyama, wewe chafu yangu ujue, yani wewe blood mbona, yani wewe familia, mimi nakuelewa mwanangu, yani mimi nakuaminia, wewe si mnyama sana. Basi kweli huyu dada Ashabi wakala chakula na ile wakapumzika. Basi siku ambayo inafuata kama kawaida, mabibi wanaingia mtani, wanaenda kuwapola pesa wanaume. Basi leo wanakuja kumbananisha huyu mshikaji. Kumbe huyu mshikaji ni polisi mpelelezi. Mara ghafla akawasanua polisi wenzie. Mara ghafla basi mapolisi wakaanza kuwafukuza mabibia matomboy ili wawakamate. Basi bibia Ashabi pamoja na tomboy mwenzie unaambiwa wanakimbia kinoma mpaka miguu inagusa kisigino cha kichwa. Basi mabibia wanakimbia kinoma, mwendo wa ngiri mkia juu kinyeo juu, wanaendelea kuikata mitatu. Basi baadaye mabibie wakafanikisha kuwachomoka hawa polisi, lakini baadaye mabibie wanawaza kinoma, wanajua hii leo tukirejea pale magetoni tutakamatwa, manake polisi wanatutafuta kinoma. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja atafute pa kwenda. Basi huyu dada Ashabi akasema, mimi sasa hivi narejea mjengoni kwa babangu, manake nikirejea pale magetoni polisi watatukamata, alafu watatulamba vibaya na baadaye wanatufunga. Basi huku upande wa pili ndio kwa huyu mchizi leo kwenye kampuni. Basi leo yeye ni mwendo wa pisikali tu, mshikaji anapenda mademu huyo, hamna kitu utamwambia. Basi shangazi anakuja kumfuma tena. Shangazi anamkanya kinoma huyu mshikaji, yeye azingatie masuala ya kazi na achane na haya mambo. Basi huyu bibi Ashabi baada ya kuona mtani anatafutwa kinoma na polisi, ikabidi afunge safari, anakuja kurejea mjengoni kwa baba yake. Sasa huyu mlinzi yeye anamshangaa tu huyu dada Ashabi, manake hata hamjui. Basi mlinzi akamzingua Ashabi kuingia hapa ndani. Basi Ashabi akamkanda kinoma huyu mlinzi, anamgea vitasa kama vyote. Halafu bibi Ashabi anaingia kibabe mjengoni, anasema hapa ni mjengoni kwa babangu. Mlinzi kiniga kama wewe, mimi nakwambia huwezi kuniletea pigo za kiwake. Alafu huyu dada Ashabi basi anasema ile mjengoni kibabe tu. Basi baada ya kuingia hapa ndani huyu bibi Ashabi, bibi amepinda kinoma. Mara ghafla anamuita kaka, oi oi oi, familia uko wapi bro? Dada yako mwanao sana nimesharejea kutokea kitaa. Halafu oi familia, da, kumbe mjengoni kwa babangu ni kwa kishua kinoma. Sema unajua nini familia, ngoja nikaandae msosi jikoni manake njaa inanibonda kinoma. Basi huyu binti tomboy yeye analeta usela kinoma kwenye huu mjengo wa kishua wa baba yake. Basi baadaye huyu binti Ashabi akawa amepika msosi na anakula hapa mjengoni. Mara ghafla basi mlinzi anakuja anasema, umenizingua pale nje kwenye geti, nimekuja kulipiza. Na huyu dada Ashabi basi ile mlinzi analeta za kuleta, mlinzi akakandwa tena. Na sasa kaka amesikia makelele na alikuwa upande wa juu na ndio anashuka chini, anashangaa huyu dada tomboy nani? Na huyu dada tomboy anamwambia sikia bro, oi oi blood, unajua nini, mimi ni dadako kutokea ghetto kitaa, sasa hivi nimeamua kurejea kuishi mjengoni kwa baba yangu, kwa hiyo mimi ni chafu yako mwanangu, yani mimi ni damu yako bro, kwa hiyo usikonde mwanangu, kama vipi unyama eh? Basi mshikaji leo ikabidi azame chumbani, anakamata simu anampigia shangazi kwamba kuna dada amekuja hapa nyumbani, anasema eti dadangu wakati mimi simjui. Na basi shangazi yake na leo akaja hapa mjengoni, na ndipo huyu binti anakuja kujieleza kwamba mimi ni dada yake na Leo, na mimi nilikuwa naishi mtani baada ya mama yangu kufa. Baba yake na Leo alikuwa na mke mwingine ambaye ndiye alikuwa ni mama yangu na ndio akanipata mimi, kwa hiyo leo mimi ni kaka yake. Na basi tomboy ya Shabi ameleta ushahidi wa picha na kila kitu. Da, basi kaka leo anagoma kinoma kwa shangazi kwamba udada si dada yake, lakini shangazi anasema tayari binti ameshaleta ushahidi na kila kitu, kweli huyu binti ni dada yako, kwa hiyo lazima ukae naye hapa mjengoni. Basi binti ya Shabi akaanza kukaa hapa mjengoni, ile shangazi na ndio anaondoka. Basi binti ya Shabi hapa mjengoni analeta pigo za kihuni tu. Huyu binti ya Shabi basi anacheza mangoma ya singeli tu hapa mjengoni, yani ilikuwa ni mwendo mdundo unaambiwa. Basi huyu binti ya Shabi leo anahitaji kutoka hapa mjengoni na hana hata mia. Basi ikabidi azame chumbani kwa kakake leo. Basi binti anakuja kuchungulia kwenye drawer ya kakake, basi ile binti kaona pesa ile kakwapua kapita nazo. Basi ile baadaye yupo sebuleni tu anagonga vinywaji. Mara ghafla demu wa kakake leo anakuja, na mara ghafla akaja demu wa pili. Basi hawa mademu wamegongana hapa mjengoni, wote wanamtaka leo. Basi huyu dada tomboy ya Shabi yeye anafurahia kinoma, anasema yani kaka yangu ndio mnyama.
Sana. Yani hivyo hivyo endelea kuwagonganisha mademu hivyo hivyo mpaka wanyoke. Yani kakangu mimi nakukubali kaka, manake unawatafuna kinoma watoto wa kike. Kwa hiyo kaka wewe umenyoka. Basi baadaye leo akazama na dada mmoja chumbani, halafu huyu dada mwingine tomboy anamcheka tu. Basi kaka baadaye akiwa ndani na huyu dada, mara ghafla huyu dada tomboy akaingia ndani kwa kaka, ile anamfumania kaka yupo anapata vitu vyake. Basi huyu tomboy akamwomba ufunguo wa gari kaka yake ili aondoke. Basi mshikaji leo akawa anagoma, mara ghafla huyu tomboy akamkanda kinoma mshikaji leo na demu wake, na leo ile akawa anashangaa tu jinsi ambavyo mpenzi wake kapigwa. Yani huyu dada Ashabi tomboy hacheki na yoyote mzee, unaambiwa. Basi binti tomboy ametoka na gari na baadaye anakuja kurudi mjengoni, na huyu mlinzi kachelewa kufungua geti. Basi huyu binti tomboy anamkanda kinoma mlinzi. Yani bibi Ashabi hataki kabisa masiala, unaambiwa. Bibi Ashabi yeye ni mbabe kinoma. Basi bibie akawa anazama mjengoni ile anagombana kinoma na kaka. Kaka analalamika huyu dada yake alimpiga. Basi unatokea bunge moja la ugomvi, dada anataka kumpiga kaka tena. Basi mara ghafla shangazi anakuja, anashangaa kaka na dada wanagombana kinoma, na basi shangazi ikabidi amalize huu ugomvi. Na shangazi baadaye anamkanya kinoma Ashabi, Ashabi aachane na hizi tabia, manake Ashabi alikuwa anataka kumpiga kakake hadi sio poa. Basi shangazi anamkanya Ashabi, na shangazi anamwambia Ashabi lazima Ashabi aende shule, manake hawezi kuendelea kukaa hapa mjengoni bila kazi, kwa sababu binti lazima afanye kazi na lazima asimamie kampuni. Basi kaka leo amegombana na Ashabi, amekuja huku chumbani anawaza kinoma. Basi na binti Ashabi akiwa huku chumbani anawaza kinoma, kwani kagombana na kakake. Basi binti Ashabi ile anawaza tu anajutia. Basi siku inayofuata bibi Tomboy geti hapa nje linagongwa, mara ghafla kumbe ni yule rafiki yake wa mtani Juju. Basi Juju amekuja kumtembelea Ashabi mjengoni. Basi bibi Ashabi ile haamini na anakuja kumkaribisha huyo Tomboy hapa mjengoni. Bibi Ashabi anamwambia ni bora hata umekuja, yani sasa hivi hapa ndani itakuwa ni unyama kibao, nimeshapata bonge la kampani. Basi bibi Ashabi pamoja na Juju wakakaribishana hapa mjengoni. Basi wakiwa hapa ndani wana vibe kinoma, wakiwa hapa ndani mjengoni ushuani wanagonga misosi hadi sio poa, yani wamegeuza hapa mjengoni kama vile ghetto hivi. Basi hao wawili wana vibe kinoma akiwa hapa mjengoni. Oya, ilikuwa sio poa, yani hao wawili wamegeuza hapa mjengoni kama vile magetoni kwao. Basi wanaruka ile wanaenjoy tu. Basi huko upande wa pili kwa kaka leo yupo kwenye kampuni, mara ghafla anakuja huyu dada. Huyu dada yeye ni msaidizi wa Leo, lakini pia ni demu wake. Basi anakuja kumwambia Leo ajiandae kwa ajili ya mkutano wa kesho wa kampuni. Basi baadaye mshikaji Leo anakuja kurejea nyumbani, mara ghafla anashangaa huyu dada yake Tomboy kaenda kambeba Tomboy mwingine mtani, amekuja kumleta hapa mjengoni. Ha, basi kaka ile anashangaa tu, ina maana dada ameenda kumbeba Tomboy mwingine kitaa, amekuja kumleta hapa mjengoni. Halafu na huyu Tomboy Jeju anamletea masiala kinoma Leo, anamwambia hi handsome boy, mambo vipi, unyama handsome boy eh? Basi kaka Leo anamuuliza dada Ashabi, huyu mtu ni nani? Na Ashabi anasema huyu ni rafiki yangu. Basi kaka anakasirika kinoma, manake Ashabi kamleta tu Tomboy hapa ndani hata bila taarifa. Basi kaka anazama ndani akiwa amekasirika kinoma, lakini huyu Tomboy anamwambia huyu mwenzake Jeju, we usijali, we tugonge mvinyo tu hapa mjengoni. Lakini huyu bibia Jeju basi ikabidi amwambie Ashabi, Ashabi, unajua kakako anipendi hapa mjengoni, kwa itabidi niondoke. Lakini bibia Ashabi anamwambia Jeju, we usijali, we baki hapa mjengoni. Lakini bibia Jeju anasema hapana, lazima niondoke kwa sababu kaka yako hanikubali hapa mjengoni. Basi kweli baadaye bibia Ashabi akawa anamsindikiza huyu dada Jeju anaondoka, na basi ile wanaagana ile wanapeana gwala tu. Basi baadaye bibi Ashabi anapata hasira kinoma, anakuja kwa kaka anasema, kaka haumpendi rafiki yangu mpaka kaondoka, sasa na wewe ole wako ulete mademu hapa ndani. Humndani sasa hivi tunakaa mimi na wewe tu, ole wako mlete demu wako hapa ndani, nitawatimua mademu zako hapa ndani balo mpaka hautaamini. Basi siku inayofuata kaka leo akamleta demu hapa ndani, na huyu dada Ashabi basi anakasirika kinoma, anamtimua huyu dada. Basi kaka leo akawa anagoma kwamba huyu dada hawezi kumtoa hapa ndani. Basi dada Ashabi alimkanda kinoma kaka, alimpiga vitasa vya dunia nzima unaambiwa. Basi huyu kaka leo kapigwa kinoma, amekuja huku ndani analia tu anajilaumu. Kaka kapigwa kinoma na dada unaambiwa. Basi siku ambayo inafuata kaka leo yeye anaenda kazini, anashangaa mara ghafla kuna huyu dada amekuja hapa mjengoni. Basi anamuuliza huyu dada ni nani? Kumbe huyu dada amekuja hapa mjengoni kumfundisha Kiingereza Ashabi. Ashabi anataka ajifunze Kiingereza ili baadaye aanze kufanya kazi kwenye kampuni ya baba. Basi mshikaji leo anacheka kinoma, anasema wewe mfundishe tu huyo Ashabi, lakini Ashabi akielewa Kiingereza niite mbwa nimekaa pale. Manake Ashabi hicho kichwa ni kibovu kinoma, yani hicho kichwa chenyewe akielewi hata Kiingereza mimi nakwambia. Basi kaka leo Akamwacha Ashabi anafundishwa Kiingereza na huyu dada, na kaka Leo yeye anakuja zake huko kazini. Basi Leo akiwa kazini, shangazi anakuja kumtembelea Leo, na basi Leo analalamika kinoma kwa shangazi, anamwambia shangazi, yule dada mimi sidhani kama dadangu, yule dada mpaka nikapime DNA, manake yule dada ananiletea vituko kinoma pale mjengoni, siamini kama yule dada Ashabi ni dadangu. Basi na baadaye Leo amekaa hapa kazini anawaza kinoma. Basi na baadaye kaka Leo anakuja kurejea nyumbani, yuko na huyu demu wake. Basi huyu demu wake na kaka Leo kampikia chakula Leo, lakini kumbe huyu demu anamwonea wivu kinoma Leo, anataka kumuua, kamtilia sumu kwenye chakula ili mshikaji Leo akila hiki chakula ambacho huyu dada kapika afe. Lakini huyu dada tomboy Ashabi amegundua kwamba huyu dada kuna kitu kamtilia kaka yake kwenye chakula. Basi huyu dada tomboy anamwambia kaka, usile hiki chakula mpaka huyu dada demu wako ale kwanza. Basi kaka akawa anashangaa dada vipi, lakini Ashabi basi anamwambia huyu dada, embu kula hiki chakula kabla kakangu ajala. Lakini huyu dada anasema mimi sijatia kitu, mimi sijamtilia sumu kaka yako. Basi kweli huyu dada ikabidi aonje hiki chakula. Mara ghafla baada ya kuonja hiki chakula, huyu dada kumbe alikuwa amemtilia sumu Leo. Leo angekula hiki chakula angekufa. Basi dada anahangaika kinoma, kumbe hiki chakula alitia sumu ili Leo afe, kwa sababu huyu dada anampenda kinoma Leo na anamuonea wivu. Basi kweli Leo kwa mara ya kwanza huyu dada Ashabi akamsaidia kaka. Basi kaka anaingia chumbani anawaza kinoma, haamini huyu dada yake tomboy hii leo kamsaidia. Basi kaka siku inayofuata anaenda zake kazini. Basi kaka akiwa kazini anawaza kinoma, haamini kama yule dada ambaye alikuwa anamchukulia poa hii leo kamsaidia. Basi huyu dada tomboy akiwa hapa nyumbani naye pia anawaza, dada alikuwa anamzingua kinoma kaka yake, lakini dada sasa hivi anawaza kinoma baada ya kuona kuna yule dada alikuwa anataka kumtilia sumu kaka yake. Basi bibi ya Ashabi anawaza kinoma, kama kaka yake angekufa sijui ingekuwaje. Huku bibi ya Ashabi yuko ndani anawaza kinoma, unaambiwa yani kaka angekufa sijui ingekuwaje. Na bibi ya Ashabi anasema baadaye kaka akirejea kutokea kazini, basi nitamwomba msamaha kwa makosa yote ambayo nilikuwa nikimfanyia. Basi kweli baadaye Leo anarejea kutokea kazini na huyu dada Ashabi anazama chumbani kwa kaka. Basi kaka akawa anamtimua Ashabi, lakini Ashabi anakuja kumwambia kaka, yani siamini, sasa hivi nimepata mtu wa kumjali, unajua we ni kakangu, yani sasa hivi nimeshapata kampani. Basi huyu dada Ashabi anakuja kumweleza anampenda kaka yake na hataki kumpoteza. Yani bibi Ashabi anakuja kumweleza anamkubali kaka sasa hivi kinoma. Bibi Ashabi anasema alikuwa anapenda kuwa karibu kinoma na familia. Huyu binti Ashabi kitu ambacho alikuwa anahitaji ni familia, na sasa hivi tayari ameshampata kaka. Basi kweli baadaye binti anamwandalia chakula kaka, na binti wanafurahia kinoma na kaka, yani wana vibe kinoma hapa mjengoni. Basi buruda ni kama zote unaambiwa. Basi Ashabi pamoja na Leo sasa hivi hapa mjengoni hawagombani kabisa. Na siku inayofuata basi shangazi anakuja hapa mjengoni anaendelea kumfundisha Ashabi. Basi shangazi anashangaa kaka pamoja na Ashabi sasa hivi wanapendana kinoma. Basi kaka akawa anazungumza na shangazi, na baadaye kaka ile anaaga anaenda tisi. Basi kaka anamwacha shangazi pamoja na dada wakiwa wanaendelea kufundishana. Sasa hivi shangazi anaendelea kumfundisha huyu dada Ashabi ili Ashabi naye pia baadaye aje kusimamia kampuni ya baba. Na baadaye kaka anarejea kutokea tisi, anazama chumbani. Basi ile kaka anawaza kinoma jinsi ya kuendelea kuiendesha kampuni ambayo kaka aliachiwa na marehemu baba yake. Basi baadaye kaka anakuja sebreni, anashangaa huyu dada Ashabi sasa hivi anaendelea kufundishwa Kiingereza na huyu mwalimu, na huyu dada Ashabi sasa hivi anaelewa vizuri. Basi na baadaye kaka naye pia akaendelea kumfundisha dada. Sasa hivi kaka pamoja na dada wanapendana kinoma, yani hawa wawili basi sasa hivi hapa mjengoni ni full vibe tu ile, wanaluka majoka kinoma, yani kaka na dada sasa hivi wanapendana, huu upendo wa mnaga dunia nzima unaambiwa. Basi wanasaidiana kupika, na baada ya kusaidiana kupika wanacheza muziki hapa ndani. Kaka na dada sasa hivi ni full vibe tu ile, wanaluka majoka kinoma, yani kaka na dada sasa hivi wanapendana, huu upendo wa mnaga dunia nzima unaambiwa. Basi ile baadaye wanakuja mtani wanapiga tizi wote, na baadaye wanakuja kurejea nyumbani. Basi kaka ile anamkanda dada, manake dada alivyokuwa anakimbia ameteguka mguu. Basi kaka na dada ile sasa hivi wanapendana kinoma mpaka hutoamini. Siku ambayo inafuata mshikaji Leo anaenda kazini. Basi Leo akiwa kazini anapigiwa simu na daktari. Mara ghafla anakuja kuambiwa majibu ya DNA yametoka. Kumbe huyu dada Ashabi si dada yake na Leo. Basi daktari anakuja kusema DNA hazifanani hata kidogo, yani huyu dada Ashabi si dada yake kabisa na mshikaji Leo. Basi mshikaji Leo ile anashangaa tu, ina maana huyu dada kaja kunitapeli hapa mjengoni au nini kinatokea? Basi mshikaji Leo anakuja kumwambia shangazi, na shangazi pamoja na Leo wanakuja kumwambia huyu binti Ashabi wameenda Kupima DNA. Basi binti ya Shabi DNA haifanani kabisa na huyu mshikaji Leo. Basi shangazi pamoja na huyu mshikaji Leo wanamtimua kabisa huyu binti ya Shabi aondoke hapa mjengoni. Basi bibi ya Shabi yeye anaumia kinoma, lakini shangazi pamoja na mshikaji Leo basi wanamtimua kabisa huyu binti aondoke mjengoni. Basi kaka anazama ndani ile anawaza kinoma, ina maana huyu binti ya Shabi alikuwa amekuja kumtapeli au? Na basi binti ya Shabi amekamata begi na binti ya Shabi basi anaingia chumbani, anakuja kumshukuru huyu mshikaji Leo, anamwambia Leo, asante kwa kunitendea mi kama dadako, asante kwa kunitendea mi kama familia. Na basi huyu binti ya Shabi akaamua kuondoka zake. Basi kaka Leo anawaza kinoma. Kaka Leo alikuwa amemzoea kinoma huyu binti ya Shabi kama vile dada yake, na ndio tayari binti ya Shabi ameshaondoka. Basi anakuja kurejea mtani kwa rafiki yake Juju. Basi binti ya Shabi yuko na Juju huku mtani, ile wanapiga stori tu. Basi na binti ya Shabi ile anaumia kinoma, manake alikuwa amemzoea kinoma yule mshikaji Leo kama vile ndugu yake. Basi kweli binti akaendelea kuishi huku mtani na huyu rafiki yake Juju. Na basi kaka huku kwenye kampuni anaendelea kufanya kazi, na kampuni basi inaendelea kufanya vizuri kinoma kwenye mauzo, na kaka Leo akawa anawapongeza wafanyakazi kwa kushirikiana kufanya kazi pamoja. Na basi baadaye shangazi anakuja, na shangazi anaendelea kushirikiana na kaka Leo, manake kampuni inafanya vizuri kinoma. Lakini upande wa pili kwa binti tomboy ya Shabi, basi bibi amekaa huko magetoni anamwaza kinoma Leo, manake Leo aliishi naye pale mjengoni kama vile ndugu yake. Basi na mshikaji Leo naye pia anamisi kinoma binti ya Shabi kwa muda ambaye amekaa naye hapa mjengoni. Basi kaka Leo yanamisi kinoma Shabi, huwezi kuamini. Basi huyu mshikaji kaka Leo ikabidi afunge safari mpaka mtaani huko ambako anatokea bibi ya Shabi. Basi anakamata gari mpaka kwa bibi ya Shabi, na mshikaji Leo basi anakuja kumwelekeza Shabi kwamba bibi ya Shabi ni bora urejee tu mjengoni, manake nimekumisi kinoma, yani bibi ya Shabi we ni zaidi ya familia. Basi bibi ya Shabi we rejea tu mjengoni. Basi kweli kati ya Shabi pamoja na huyu mshikaji wanakuja kupanda kwenye gari, na bibi ya Shabi anakuja kurejeshwa mjengoni, ataendelea kuishi na huyu mshikaji Leo. Basi hawa wawili wataishi kama familia, na hawa wawili wanapendana kinoma, unaambiwa. Na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia changia topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ukipewa milioni 100 utazame maisha yako yote, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinaonekana kwenye TV mbele ya wazazi wako, je, utakubali? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.